Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hizi ni taarifa kutokea Uhondo TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Nayo taarifa kutokea huko mkoani Arusha ambapo nchi 35 zimeshiriki kikao kazi cha siku 5 kinacholenga kujadili utekelezaji wa mradi wa kiusalama kwa wafanyakazi katika sekta ya mionzi, ambapo majadiliano hayo yatatoa mwongozo wa kuwa na mpango kazi wa utekelezaji wa mradi huo katika awamu inayofuata. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, mkurugenzi wa teknolojia na huduma za ubunifu Tume ya Nguvu za Atomi nchini, Dr. Remigius Kawala, amesema Tanzania imezingatia viwango vya shirika la Umoja wa Mataifa katika udhibiti wa madhara yatokanayo na mionzi kwa watumishi wake katika taaluma hiyo.
Kwa jina ninaitwa Daktari Remigius Ambrose Kawala, ni mkurugenzi wa teknolojia na huduma za ufundi, Tume ya Nguvu za Atom Tanzania. Leo hii ninayo furaha sana kuwakaribisha washiriki wa mkutano unaohusu usalama kwa wafanyakazi wanaofanya kazi za mionzi kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo mahospitalini, migodini pamoja na maeneo ya utengenezaji wa vyanzo vya mionzi. Leo hii Tanzania ina ugeni mkubwa kwa maana ya nchi 35 zipo hapa Arusha, zipo hapa na tutakutana hapa kwa siku takriban 5. Katika siku hizi 5 tunaunganisha wataalamu mbalimbali ambao ni ma project coordinator au ndio wale wanaobeba hii miradi kwenye nchi zao. Na maana yake ni kwamba sasa kila nchi inayo project coordinator mmoja ambaye tumekutana nao hapa leo kwa ajili ya kutathmini kwa miaka 3 hadi 4 ya utekelezaji wa huu mradi hapa Afrika, yapi yalikuwa mafanikio, yapi yalikuwa maendeleo na yapi yalikuwa ni changamoto ambazo kwa pamoja tutazijadili na baadaye tutakwenda sasa kutengeneza mpango kazi mzima kwa ajili ya seko nyingine ya project. Leo hii pamoja na yote, awali ni washukuru wenzetu wa shirika la nguvu za Atom Tanzania pamoja na wale wa shirika la Atom duniani, yani na maana International Atomic Energy Agency. Wale ndio wafadhili wetu, wametuletea hawa watu 35 kutoka nchi 35. Wote wanakutanika hapa kwa ajili hiyo. Sasa mradi huu maana yake ni nini kwa taifa letu la Tanzania? Sisi kama nchi tunatekeleza moja ya maeneo ya kiusalama katika yale maeneo 7. Eneo hilo kubwa ni eneo la usalama kwa wafanyakazi, na kama nchi tuko vizuri sana, tunatekeleza kwa asilimia kubwa, na kuna vile viwango au wanasema ranking za shirika la Umoja wa Mataifa, tupo kwenye ranking nzuri sana. Maana yake ni nini? Kwamba kama nchi tuna uwezo wa kuwafanyia monitoring wafanyakazi wetu wasipate madhara yanayoweza kutokana na mionzi. Maana yake ni kwamba pia wakati wanatekeleza majukumu yao, wakati wanatibu watu wale kwa kutumia mionzi, na wao wasidhurike. Na hili hasa ndio lengo mama la mkutano huu, lakini kwa project hii ambayo inakwenda kumalizika sasa baada ya miaka 4 kukamilika.
Project where we have supported member states to ensure that they get training, they also get equipment, and they also get expert service to assist them in the work that they are doing in this radiation field. We have about 35 member states participating in this program, and we have seen that from 2020 to date, there has been some progress in terms of the safety of the workers. The IAEA will continue assisting member states in these areas, and in the next year, from next year, we'll have another project, which will be an integrated project looking at the safety aspects from TSA 1 to TSA 7. That means from the regulatory infrastructure to occupation radiation protection and others also will be looked at. So you'll find that we are here to discuss and see how best We can assist member states. And the member states will also discuss on the challenges they are having so that we can address these challenges together.
So my name is Rahel Tilahun. I'm from Ethiopia, the project counterpart for RAF 9068. And we are here for the final coordination meeting, which works on occupational radiation protection. So we have many occupational workers, and then the IAEA is helping us in getting trainings, expert missions, scientific visits, so that occupational workers can perform their duty while protecting themselves. And then we need a safe working environment, and protection and enhancement should be to the maximum. And so we get this help from the IAEA, and every time we have the meetings and trainings, they will provide us with even procurement of equipments for protection. And our country benefits from this project in preparing documents for radiation protection and safety and upgrading them. And so we benefit a lot from this project for safety of our work, for our professionals in occupational radiation protection. And I just want to thank the Tanzanian Atomic Energy Commission, the IAEA, the PMO, the TO, everybody who organized this. Thank you.
My name is Innocent Maida. I'm the Director of Regulatory Services in Zimbabwe. I also the counterpart for RAF 9068, Enhancing Capability for Occupational Protection Exposure Control for Workers. So the benefit is that as the project, as we are implementing the project, we are gaining skills from other member states, and we are using regional-based skills to develop our regulatory infrastructure, mainly on the occupational exposure control for our member states.
Thank you.
Okay, I'm Dr. Taufik Ige from Nigeria. I'm the project counterpart of this project on occupational radiation protection in Africa. Apparently, the project started in 2020, and right now we are at the final coordination meeting. Just like the name sounds, occupational radiation protection is a very important theme, especially with regards to radiation workers in the continent. And the International Atomic Energy Agency has put up a very good program and to see that staff who work with radiation are very protected. And we need to perhaps thank the Tanzanian government who have gladly tried to host this very important final coordination meeting. The expectation is that we'll go back to our various countries with nice recommendations to be implemented to put all the radiation workers in a very safe manner. Thank you. Well, I mean, on the part of the International Atomic Energy Agency, at least they have tried to facilitate or address most of these challenges. But obviously, funding is one of the just very crucial ones, because when we talk about occupational radiation protection, this presupposes that staff are supposed to be monitored. There should be personnel monitoring, but you find out some of our countries here don't even have these gadgets, and they are pretty expensive. Although the International Atomic Energy Agency is trying all its best, especially where our various countries are able to put some money on ground, they are able to support us to get some of this equipment, which is really, really very important.
Currently,
That's a very difficult one, but I think perhaps from what we are being shown this morning, there's what we call the RASIMS evaluation. At least 4 countries are in green, as we speak now, but the preponderance of our colleagues are still in red. But for this morning, I really don't know what countries are in the green, but I'm aware that at least 4 of them are really, really doing very well as we speak now.
can you tell us the name of
Names of the country that are in green.
Okay, my boss said help. Thank you.
Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.